Haleluya. Langu jina ni Moses Sumba. Nashukuru kwa sababu kuna ndugu mmoja alikuwa kwa hii kikundi na akaponyoka, hakutaja jina lake. Wamesema tufahamu mtu mmoja. Nimemfahamu Chris, alafu na Deborah Wanjiku. Deborah Wanjiku kiongozi. Sijui mmefahamu wangapi? Deborah na Chris. Mimi nimefahamu wawili. Na kuna mwingine anaitwa Kiragu. Si ndio kuna Kiragu hapo? Sasa ni watatu. At least mimi niko na watatu. Sijui uko na wangapi. Nashukuru kwa sababu ya sehemu hiyo ambayo imeweza kupita. Ningependa sana kualika kwaya ili waweze kukaribisha mnenaji, lakini naomba hivi. Tuna muda, naweza kumpa dakika ngapi? Dakika 20 aweze kutupa ujumbe mfupi kuhusiana na afya. Nitamkaribisha daktari asimame aweze kutupa ujumbe mfupi. Kisha baada ya hapo kwaya ya Jadhaine. Yes, hiyo. Mimi natoka Western. Majina mengine ni magumu kwetu kutaja. Hiyo watasimama waweze kutupa vibao vitatu, kisha kwaya ya kanisa la Ruiru waweze kujaza, alafu tuweze kuenda na vikanyagi. Haleluya. So kwa wakati huu nitaweza kumkaribisha daktari ili aweze kutupa ujumbe.
Langu jina ni George Gaitho wa Mugo. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante sana. Nimefurahi kuja kutamatisha vipindi vyetu. Naamini hiki ndicho kitakuwa kipindi cha mwisho kwa vingine. Ndugu Magana asubuhi alikuwa nasi muda mrefu katika Bible study, naye pastor alichukua sehemu ya sermon, nami nitaweza kufanya sermonette, lakini sermonette yangu itakuwa ni kwa upande wa afya, kwa sababu hicho ndicho kitengo ambacho nilishikilia. Kwa sasa tutaomba ndio tuingie katika somo. Mungu na Baba yetu, asante kwa wema wako kuwa nasi hata tunapoingia katika neno lako kwa muda kidogo tu, patie mawazo mema na kule kuweza kuelewa, na ni katika Kristo tunaomba na kuamini. Mwalimu wangu atanisomea fungu hili. Kuna yeye mwenye ako na Biblia karibu, naamini ako. Jua ni kali, lakini tutavumilia tu. Haya, nisomee. Mwalimu uko hapo? Mwalimu wa Jathaini. Naona wa Jathaini mko na Biblia hapo. Haya. Ni tatu, ni 2 Yohana 3. That letter of John. That letter of John, nisomee hapo. Unahitaji kipaza sauti. Waraka wa ya 3 wa Yohana 2 anasema namna gani? Kwa wale hawakuwa hapa, wenye walikuwa hapa ninaamini hata hilo fungu wanalisema hivyo tu kwa kichwa bila kusoma mahali.
Barua ya tatu Yohana aya yake ni ya pili. Mpenzi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Ndio. Naam. Kama vile Asanti. Ni mapenzi ya Mungu kwamba sisi tuweze kunufaika ama tuweze kunawili katika afya zetu hata tunaponawiri katika mambo mengine, mambo ya kiroho, mambo ya biashara, mambo yetu tunayofanya kila wakati. Mungu hajasahau tuwe na afya yetu tele. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20, neno linasema, Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 6
9, wa kwanza 6:19 na 20
inasema ya kwamba hawamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Naam. Naam. Alafu ndio. Ndio.
Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Naam. Asante. Na ukisoma Wakorintho 10, wa kwanza 10:31 inatilia mkazo kwa kusema
10:31 na Wakorintho wa kwanza imeandikwa, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
ndio, ndio, aha, tufanye ndio. Asante sana. Tunatia kikomo hapo kwa kusema, msikilizaji wa Kihunguro, Mungu wa mbinguni anataka uwe na afya, ufanikiwe katika afya, hata unapofanikiwa katika kazi zako zote unazotenda kila siku. Na amekukumbusha kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu ambalo limenunuliwa kwa gharama. Mwili huo si wako, hauwezi kufanyia chochote jinsi upendavyo, kwa sababu si mwili wako. Na ndio sababu unakumbushwa, basi ulapo na unywapo utende jambo lolote kwa utukufu wa nani, mwalimu? Kwa utukufu wa Mungu.
Wa Mungu.
Basi kwa sababu ya yule ambaye hakuwa pamoja nasi, nipe dakika 10 zijazo nikuelezee kitu kidogo sana kuhusu afya yako. Ningependa kukufundisha kitu kinaitwa body in simplicity. Mwalimu wangu, nimesema nini kwa Kiswahili?
Body in simplicity. Kwa Kiswahili mwili katika hali yake ya wepesi ama ya urahisi.
Body in ya urahisi kabisa.
Naam.
Umefaulu. Nataka kueleza msikilizaji wangu mwili wake kwa urahisi sana.
Naam.
Mwili huu unaouona ambao Mungu aliumba katika Mwanzo 1 pale 26, wakati alisema maneno gani?
Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Naam. Ndio. Aha. Ndio. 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 Aha. Na Mungu akaona alichoumba chote ni chema.
Ni chema tena sana.
Ni chema. Basi ikawa jioni na ikawa nini?
Asubuhi.
Mungu mwenyewe akasema katika hiyo Mwanzo 29 kwamba
Mwanzo 1 aya yake 29, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
ndio nimekupa kwenu, ndio, ndio, naam. Asante. Nataka kukufundisha body in simplicity, mwili wako kwa njia ya urahisi. Mungu hivyo unasikia anasema akachukua akaumba mtu kwa udongo akamtengeneza. Mwanzo na tuumbe mtu. Mungu akachukua udongo akautengeneza. Ni rahisi hivyo inavyo tunavyoisoma, lakini si rahisi hivyo. Mwili wa mwanadamu ni complex. Ni kitu ambacho ni complex. Ni kitu kizito sana kwa kuelewa. Lakini kwa njia rahisi ni hivi. Mwili wa mwanadamu Mungu aliumba hivi. Mwili huu unaouona umeumbwa na 70, 90, maybe tuseme 100 trillion cells. Mwalimu wangu, nimesema ngapi?
100 trillion cells.
Huu mwili umetengenezwa na 100 trillion cells. Hizo ni cells kidogo?
Mingi zaidi.
Ni mingi sana, na kila cell inafanya kazi kwa wakati wake. Kuna blood cells, kuna bone cells, kuna nerve cells. Ni mingi, 100 trillion cells. Na katika mwili huu Mungu akaweza kutengenezea aina mbili za tuseme maji aina mbili ama liquid aina mbili ambazo zinazunguka ndani ya mwili kwa mwanadamu kwa wakati mmoja. Sehemu moja ndio ile tunaita damu, the blood system. Mungu akaumba damu ambayo inazunguka ndani ya mwanadamu, akaiwekea pampu inaitwa moyo, na akaweka arteries ambazo zinazungusha damu. Mwalimu wangu, tuko pamoja?
Hapo tupo.
Upande mwingine Mungu akatengeneza the major circulatory system ambayo ni ya lymph. Ninaposema lymph, wacha niseme ni maji yanayozunguka ndani ya nini? Ya mwili.
Mwili.
Damu si nyingi kuliko maji yanayozunguka ndani ya mwili.
Kweli.
Na hii lymphatic system ni sehemu ambayo ndiyo major na ndiyo major katika, ndiyo kubwa katika hali ya immunity na afya ya mwanadamu.
Kweli.
Upande wa damu kazi yake ni kuzungusha damu safi na vyakula ambavyo tumekula na kupeleka hewa popote inapohitajika.
Kweli.
Lakini upande wa lymphatic system ambao ndio sehemu kubwa, ndio imebeba kinga za mwili na ndio imebeba upande wa kutoa uchafu ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo tunaweza sema lymphatic system ndio eliminative system.
Na kwa hivyo ndani ya mwili wa mwanadamu, ukimwangalia mwanadamu vizuri vile Mungu amemuumba, upande wa damu ya mwanadamu, upande huo hauna magonjwa mengi sana ambayo yanagojeka ndani ya blood system. Magonjwa si mengi sana upande wa blood system, kwa sababu ukiingia katika damu, either ni magonjwa kama vile sickle cell anemia, leukemia na zile syndromes, Klinefelter syndrome, the hereditary diseases. Hayo ndio magonjwa sana yanapatikana katika upande ya damu, ambayo sasa hayo yamekolea huko, yako hivyo. Lakini ukikuja kwa magonjwa mengine yoyote ambayo mwanadamu anagojeka duniani, mwalimu wangu, basi tutayaita ni magonjwa kama yale tunaweza sema yako upande wa lymphatic system. Na maanisha nini? Ndani ya lymphatic system ndiyo sehemu ambayo inazungusha maji yote ndani ya mwili, na sehemu hiyo ya lymphatic system tunaweza ita glandular system, imebeba all the glands of the body, tukianzia na pituitary glands, tukikuja adenoids, tukikuja thyroid, tukikuja thymus, tukikuja lungs, tukikuja the major glands, the liver, tukikuja pancreas, tukiingia spleen, tukiingia kidneys, tukiingia testis, tukiingia ovaries, and the major of the lymphatic system, the skin, ndio kubwa sana katika suffering, katika covering. Sehemu hizo zote nimetaja nyuma ndizo sehemu ambazo Mungu aliumba za kutoa uchafu nje ya mwili wa mwanadamu. Tunaweza ita kwa jina lingine eliminative system. Na magonjwa mengi mwanadamu anayogojeka yako ya ndani ya lymphatic system. Kwa mfano, mwalimu wangu, mtu akifura tonsils tunasema ni ako na tonsora.
Naam. Sasa mimi sijakuwa daktari mwalimu wangu. Usemi huo huenda ukanichenga kidogo.
Aya basi, mtu akiwa na tonsils tunasema ako na tonsillitis.
Asante.
Ni ukweli?
Sawa.
Haya, akigojeka kifua kikifungana makohozi makamasi tunasema ako na bronchitis.
Kifungua rakis. Oh.
Ni ukweli? Akiwa na acidity ndani ya tumbo imeharibika tunasema ako na gastritis. Ni ukweli?
Ehe.
Haya, akifura miguu joint inflammation tunasema ako na arthritis.
Mm.
Ni ukweli? Akigojeka infection kwa matiti ambazo ni glands pia tunasema ako na mastitis.
Mhm.
Unasikia vitu ninasema itis, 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 bronchitis, mastitis, pharyngitis, laryngitis, otitis.
Itis, itis. Ehe. Eh. Eh. Eh.
Unasikia all the itis ninataja zinamaanisha the inflammatory part of the body.
Itis. Amina.
Hello?
Eh.
Na kwa hivyo ni kumaanisha mwili umekataa kutoa toxins ndani ya mwili system yake, zimekolea, na baada ya kukolea basi ugonjwa unapatikana, tunaupatia jina tamu sana, arthritis, bronchitis, mastitis, cirrhosis, tunaipatia majina hayo.
Mm. Mhm. Mm. Tis.
Kwa hivyo mwili wa mwanadamu Mungu aliumba hivi kwamba kuwe na sewage system. Wacha nirahisishe Kiingereza niseme uwe na sewage what? System.
System.
Na sewage system ya mwanadamu ndio ile inabeba figo, inabeba utumbo mkubwa, inabeba na lungs ndio mapafu, unabeba na ngozi ndio itoe jasho.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sehemu hizo zote ndizo zinatoa waste ndani ya mwili wa mwanadamu.
Kweli.
Mwalimu wangu, sehemu hizi zikifungana, zikiwa hazitoi uchafu, ndio chanzo cha magonjwa makubwa yote katika dunia.
Eh. Aha. Kweli.
Sehemu hiyo ikifungana.
Mm. Mhm.
Kwa mfano, mtu akila vyakula ambavyo vinatengeneza makamasi sana ndani ya mwili, mfano wake ni mandazi, mfano wake ni ndizi zimeiva sana, mfano wake ni mchele ya white.
Mm. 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 Eh. Ate. Mhm.
Ukiwa mwepesi wa kula vyakula hivyo sana na maziwa nyingi sana, utatengeneza makamasi mingi kwa kifua na utafungana, na tutakwambia uko na bronchiectatic ama bronchitis ama whatever diseases, kwa sababu utakuwa umejaza waste ndani ya sehemu hiyo.
Haya. We.
Basi ni kumaanisha Mungu alitaka tuweze kueliminate waste each and every time.
Mm. Mm.
Somo la wakati mwingine nilifundisha hapa, niliongea kuhusu utumbo mkubwa, na nikasema utumbo mkubwa ambao uko hapa center, Mungu aliutengeneza wa kutoa uchafu mara kwa mara.
Mm.
Ndugu yangu, kama utashindwa kwenda haja kubwa kutoa uchafu, ambao ni njia kubwa ya kutoa uchafu hata wa damu, waste ya damu nyingine inamwagwa huko ndio utoe, basi utafungana na utaweza hata kusubua figo zako, utaweza kusubua maini.
Mm. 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 Mhm.
Watu wengi hata wanafungana kifua kwa sababu sehemu ya chini ya kwenda choo haiendi, uchafu unarudi kwa mapafu.
Gai.
Waste inarudi inafunga mapafu. Kwa hivyo njia zote Mungu aliumba ziwe zikitoa uchafu. The eliminative system lazima ikae hivyo. Lazima itoe uchafu kwa wakati wake. Lazima tutoe jasho. Sijui watu wanatoa jasho siku hizi.
Hapo sasa.
Watu hawafanyi exercise, hawatembei, hawachezi. Kwa hivyo mara ya mwisho mtu kutoa jasho hajaona. Ngozi hii iko uhai, iko na mashimo mingi, inatoa uchafu wake. Na kwa hivyo ni vizuri uweze kutoa uchafu wake, kama vile mapua inatoa, kama vile unatoa kohozi, kama vile unakojoa, kama vile unaenda haja kubwa. Hizo njia zote lazima zitoe uchafu wake jinsi ipasavyo.
Kweli.
Na ukiona njia moja yako haitoi uchafu, kuna haja uanze kufikiria mara ya pili ni nini kinachoendelea, kwa sababu hivi karibuni utakuwa umeinvite diseases. Hiyo ningesema Mungu alipoumba mwili wa mwanadamu akatengeneza 100 trillion cells, akaweka damu, akaweka maji ya kuzuguza uchafu. Hiyo maji ninasema glands ndizo zimebeba white cells, immunity part is in the glands, alafu pia hormones, akina endocrine system, hormones, glandula zote zinabebwa na hizo organs. Kwa hivyo kuna kazi mingi sana inafanyika katika lymphatic system. Ingawa tunaweza sema the blood system is like the kitchen to feed the entire cells na chakula ile tumekula. Na ndio ukisoma katika Leviticus ni 11:17 inasema usile mwili pamoja na nini? Nyama pamoja na nini?
Na damu, na damu
Na damu. Kwa sababu uhai wa ndani ya damu ya damu.
wa mtu huu ndani ya damu.
So damu ndio inabeba the life forces. So kile tunakula, kile tunakunywa ndio kinatengeneza damu ulio nayo. Na hayo kile kiko ndani ya damu ndio kina feed your cells.
Kweli.
So kama unakula garbage in, your cells will be fed by garbage. True or false?
Tu.
Ukila vibaya, cells zako zitafidiwa vibaya. Na consequent ni kuwa hizo cells zitatoa waste nyingi chafu ambayo itakuja kwa lymphatic system na kuclog your lymphatic system. Ndani ya mwili mwanadamu pia Mungu akaweka good and bad bacteria. Kuna balance ya good bacteria and bad bacteria. Wakati unasikia mtu anaambiwa kunywa probiotic milk, kunywa probiotic tablets, kwa sababu tunatafuta the balance between the good bacteria and the bad bacteria. Pia ndani ya mwili wa mwanadamu Mungu ameumba chemistry. There is a chemistry. There is a chemistry between good and tuseme acidic and base or alkali. Mwili wa mwanadamu lazima usiwe very acidic na usiwe very alkaline. Kwa mfano tulisoma somo ambalo lilikuwa sijui ni la siku ya Alhamisi, tukaona tumbo peke yake ndani ya mwili wa mwanadamu, tumbo ndio sehemu Mungu ameweka acid peke yake ndani ya mwili wa mwanadamu wote. Sehemu ambayo iko na acid, it's just the stomach bag peke yake. Damu ni alkaline and anything else is alkaline, lakini tumbo ndio iko na acid peke yake. Na Mungu ni wa ajabu, ameifungia juu na ameifungia chini, na sphincter na pylorus ameifunga. Kwa hivyo hiyo acid inakaa hapo ndani. Lakini kama kuna kitu kimesumbua watu ulimwenguni ni hiyo acid.
Haya.
Mungu ameiumba, ameifunika na ameifungia. Lakini watu wengi hapa na ulimwenguni wanakunywa dawa za acidity na acid, ili hali Mungu alipoitengeneza aliiweka mahali na akaifungia na akaipea kazi yake ambayo haipaswi kusumbua mwanadamu.
Kweli.
Basi nini kilienda makosa? Ndio mwili wako ubadilike kuwa acidic na acid itoke. Tukaona vitu hivyo, tukasema mwanadamu amekuwa wa kuchokoza mwili wake na kuusubua. Tuliona sehemu hii, tukasema kifuko hicho cha tumbo kimetengenezwa na 35 million glands. Tumbo yako kuna around 35 million glands. Gae, wenye wanajua gae hizo. Kazi ya gae hizo ni kutoa maji makali ambayo ni gastric juice ambayo imejaa hydrochloric acid ya kusiaga protein. Njugu karanga umekula, jahe umekula, bosho umekula, nyama umekula, samaki umekula, inasiagwa na maji hayo makali. Lakini pia hizo glands ziko na uwezo wa kutoa mucus, makamasi mingi. Inatoa makamasi mingi ndani ya tumbo. Ndio sababu ile maji kali inapotoka ndani ya tumbo yako haikuchomi wewe, haikuchomi hata ingawa wewe umetengenezwa na protein. Hii ni ya kudigest protein, wewe umetengenezwa na protein, lakini hauchomwi na maji yako kwa sababu kuna makamasi mengi imetolewa sawia pamoja Imeweza kujifunika kila mahali, na kwa hivyo ndio sababu hatuungui na acidity, kwa sababu Mungu ni wa ajabu vile alivyotuumba. Tunaposema we are fearfully and wonderfully made, usicheze na Mungu.
Made.
Usicheze na Mungu. Lakini mwanadamu saa hizi anakunywa Acto, anakunywa dawa za acidity, ziko kwa mfuko, lazima umeze dawa. Ni nini kimeenda makosa? Na tumesema acid iliwekwa mahali pake na imefungiwa. Ni nini kilienda makosa mpaka hii acid inakuwa ya kukuchokoza, kukupeleka hospitali? Jambo ni hili tunapomalizia mwalimu, hatutasoma sana. Ni kwamba mwanadamu tulisema mambo yake ya kutokuwa na principles of health ndio yanamsumbua.
Kweli.
Tukasema mwanadamu amekuwa number 1 wa kutafuna tafuna kila wakati.
Aya.
Unamuona na bigiji kila saa, unamuona na kitu makaratasi kila saa anatafuna tafuna.
Lollipop. Hey.
Na kila wakati mwanadamu akianza kutafuna, tumbo yako inatoa maji pint moja, that is like 250 ml. Inatoa kachupa kamoja kale kama maji unanunuaga 250. Inatoa hiyo maji kali. Na hiyo maji kali ni ya kusiaga chakula. Sasa nikuuliza mwalimu wangu, ukitafuna bigiji siku nzima, tumbo yako inatoa maji makali ama haitoi?
Inatoa
Na hiyo maji makali yataenda wapi?
kwa mwili tu hapo bado.
Yatakaa hapo kwa sababu haina kitu ya kusiaga.
Ya kusiaga.
Na wakati tena utaanza kula tena, utatoa nyingine. Kwa hivyo utakuwa na double dose ya acid.
Kabisa.
Ni nini hakitafanya uwe na kiungulia na uchomeke?
Ai, utakuwa nayo mingi sana.
Utakuwa na mingi sana. Hivyo ndivyo tunavyotengeneza acid. Watu wengine ni kula kupita kiasi. Tunasema watu wamekuwa wakula kupita kiasi. Unakula chakula, unachokoza tumbo yako na chakula. Saa 2 umekula, saa 4 umekula, saa 7 umekula, saa 10 umekula, saa 2 umekula. Mkikesha jioni mkiongea mkiongea, saa 6 ya usiku mnarudisha ugali kwa jiko. Mnakula. Umekula mara ngapi? Wengine hata hawajuangi wakiovereat. Tunatoka hapa tunaenda Kisii. Tunaelekea Kisii. Kutoka hapa Country Bus tumekula samosa na tumekula smoky. Kabla basi haijateremka hivi ingie Narok, tumesimama pale kukula, si ni kweli? Na duka moja wenye wanaelekea upande wa Nakuru, basi ndio hiyo inatoka Country Bus, wamenunua Kijabe, wamenunua mahindi. Kutoka Kijabe tuko kwa Daramia, amenunua yogurt. Kutoka kwa Daramia tuko Kikopey, wanauzwa nyama. Ashakula. Samosa zinauzwa Nakuru za pusi, hizo za pusi.
Za pusi.
Tukielekea na kuelekea na kuelekea. Sasa kabla ufike nyumbani umekula mara ngapi? Watu ndio wamefanya tumbo zao zimekuwa weak kwa sababu ya overeating. Sababu ya nini? Overeating. Kila mtu afanye mikono yake hivi. Angalia mikono yako. Tumbo lako linatoshana na mikono yako. Na hiyo tu inapaswa kubeba maji vikombe 5 peke yake. Kuna watu wako na mikono mikubwa kama ndugu yangu mmoja. Yake ni mikubwa. Mungu alimpatia mikono mikubwa lakini kwa sababu ya kazi anafanya. Lakini tumbo yake pia ni kubwa sababu mikono yake ni kubwa. So huyo chapati 5 kwake 6 ni sawa. Lakini wengine katumbo ni kado. Sasa hiyo chakula yote unakulanga inaenda wapi? Tumbo ni elastic. Inavurutika unapoiweka chakula, inavurutika, inavurutika. Shida ni kwamba ikishajivuruta vile unakula chakula nyingi, hii valve iko juu. Mungu aliumba hii inaitwa sphincter, haifungi tena. Haifanyi nini? Haifungi tena, inafunguka. Ikishafunguka inaachilia zile acid zilifunikwa. Inaachilia, unapata chimney, unapata chimney ya kutoa gas kali. Ikitoka hivi unachomeka, unashika koo kwa sababu ya ile acid unasikia, kwa sababu haujafunga mlango wa acid, inajitoa. So wewe na heartburn mko kimoja, utachomeka ajabu sana. Na ukumbuke koo haina makamasi kama ile iko kwa tumbo. Kule kuko na 35 million glands, hakuna. Hii haina hiyo makamasi. Hii utachomeka na utapata vidoda huku. Utapata vidoda. Ni wengi sana wali end up na kuambiwa wako na cancer ya esophagus sababu ya kuishi miaka yote na kuchomeka na hiyo acid. Itakuweka vinoda. Wengine sababu haifungi hiyo valve, mtu ashakula akiinama kufanya kazi, chakula inarudi kwa mdomo, unasikia anasema anameza tena. Anainama kufanya kitu nyingine, chakula inarudi, unasikia tena.
Inatoka kwa tumbo inakuja inarudi. Ni kwa sababu valve hazifanyi nini?
Hazifungi.
Hiyo ni hatari sana.
Kabisa.
Overeating, na nyingine eating too late at night. Kama ni usiku ni saa 4, chakula ni ya nini unakula? Kama umechelewa kula si uachane nayo. Ama ukule matunda ulale. Omukisi unakula ovokima saa 4 ya usiku. Na chingende. Saa 4 ya usiku. Na chakula inahitaji masaa 4 isiagwe. Sasa sikiza, hatari ya kula late at night. Tulisema kuanzia saa 5 ya usiku mpaka saa 7 ya usiku ndio maini huwa inaoshwa. That is the repair of the liver. Saa 5 ya usiku mpaka saa 7 ya usiku, the liver is being cleansed and repaired from all damages. So no, ndio unatakiwa ukiingia kwa kitanda hauna chakula kwa tumbo, maana ulikula saa 1 ama saa 2 ndio liver ipate repair. Kuanzia saa kitu saa 6 mpaka tena saa 7 bone marrow inaanza kukua, inafanya kazi upya ya kutengeneza damu upya. At the same time ndio vitamin B12 huwa inatengenezwa masaa hayo. Na watu wengine wako deficiency of vitamin B12 kwa sababu kama unakula saa 9 mwili wako utapumzika nini kutengeneza B12? Inatengenezwa masaa hayo. Kuanzia kitu saa 7 mpaka saa 9, hapo karibu saa 10, figo zinaoshwa. Kwa sababu umepumzika, figo zinaoshwa. Ndio watu wengi wanajitoa kwa kitanda saa 9, hawaoni, wamefunga macho lakini wanajua mahali choo iko. Anakojoa, anarudi, na ukimguza tena ako fast asleep, ni kama hata hajatoka, amelala, ashatoa kile mwili umeosha, amelala. Kuanzia tena hapo saa 10, saa 9 hadi saa 10 ikija kuisha, mapafu yanaoshwa. Ndio maana unasikianga ile nyumba koko, ile nyingine koko, watu wanakohoa. Hiyo ndio saa unajuanga katoto kako na homa, kanakohoa tu saa hiyo. Hiyo nyumba huyo anakohoa, huyo anaiba anakohoa, huyo anakohoa. Mapafu yashaoshwa, ndio mapafu yanatoa uchafu. Kuanzia hapo mpaka kuja masaa ya 6:30 ni colon, waste, tumbo, damu imeosha imetupa waste kwa colon, everything kwa colon. Ndio unaonanga saa 12 ukiamka from 5:30 to saa 12 unajipeleka haja kubwa mwenyewe na unaenda tu haja kubwa. Si ni ukweli? Unaenda haja kubwa na sasa unaondoka unaenda zako. Wewe ushakuwa msafi, kila kitu kimekuwa repaired. Shida ni kwamba wewe kula saa 5, wewe kula saa 6 ya usiku, maini itaoshwa saa ngapi? Figo zitaoshwa saa ngapi? Basi kuna watu wanaamka jana, kila siku wanaamka jana. Kwa sababu kama ulienda kupumzika na mwili wako haukupata repair, basi haujakuwa na new day, uko still on the old day. Watu wengi wataamka na hasira na makasiriko na uchovu, kwa sababu hata brains have not been washed and cleansed, kwa sababu ya uchovu huo mwingi ambao uko nao. Watu na tumbo unaisubua, tumbo yako haina wakati wa kusiaga. Jambo lingine tukasema eating close to meals, na ingine tukasema wrong combination. Tukasema tuache kuchanganya maziwa, sukari na ugali.
Hapo sasa.
Maziwa, sukari na ugali. Unapochanganyishia mtoto wako, na najua all mothers here washaanguka kwa hiyo mtihani, si ndio?
Hapo kwa ugali mwalimu.
Hapo ugali naweka maziwa fresh na unaweka sukari.
Hapo.
Chemistry ni hivi, maziwa ni sucrose, ni lactose, ndio? Ni lactose, sukari ni sucrose, na ugali ni carbohydrate, na tumbo kumejaa hydrochloric acid, unachanganyishana kumejaa joto, wewe unatengeneza busaa. Ukipatia katoto kadogo kanakula kanashiba, kanalala kuanzia saa 4 asubuhi mpaka 6. Mama anasema Friday nampeanga ugali na maziwa saa 4. Mtoto ananipatia muda, ninafua nguo zote, napika chapati mpaka ni mimi namuamsha.
Kumbe kamelewa.
Wapi? Ni kalevi ka kawaida, kamelewa. Hakajielewi, kalevi tu. Shida ni kwamba unaharibu ubongo sasa, hiyo sukari, hiyo uchafu inaharibu the brain.
Ya mtoto. Kwa hivyo hiyo ni wrong combination. Hata wewe ukichanganya fruit juice na sukari utakuwa kama mtoto. Enda utengeneze juice ya matunda uweke sukari, utakuwa hivyo hivyo. Ama kuchanganya fruits and vegetables, tukasema pia hazipelekani. Watu wa Mungu, Mungu ametupatia formula za kuishi duniani. Huenda ni sisi tunachokoza tumbo zetu, tunapata acidity, tunaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Kama hukuja kwa wiki mbili kupata hayo masomo yote ambayo tulisoma, ulikosa. Na wenye walipata, Mungu awabariki na waweze kutimiza hayo. Kitu ningewaambia ni kwamba tumeumbwa kwa njia ya ajabu sana. Mwili huu umeumbwa kwa njia ya ajabu sana. Unaweza ishi bila magonjwa. Huu mwili unaweza ishi bila dawa. Unahitaji tu ujue vile mwili unahitaji, uache kuuchokoza. Watu wengi hapa wanasema lazima wakunywe maji wakila. Si ni kweli? Maji usinywe wakati unakula. Anasema hapana, hata nyanya yangu si nilipata anakula hivyo na kukaa na kwa 85 years. Labda angeenda 120. Kama hangekunywa maji na nini? Sababu maji inasumbua tumbo. Kunywa maji 15 minutes before meals na ukunywe maji 30 minutes after meals. Usikunywe maji wakati unakula. Kwa sababu ile maji ina dilute ile juice, ile pint ya juice inakuwa weak. Wewe umekunywa maji kikombe na umekunywa chai vikombe mbili. Hiyo maji kali si imeisha nguvu. Chakula kinasimama sana ndani ya tumbo, hakisiagwi. Basi kitakuwa chakula kinakusumbua sana. Ni sisi tujue jinsi ya kuishi ili Mungu atupatie maisha marefu. Hivyo ndivyo ilivyo. Hakuna shortcut. Na huu mwili si wa kula kile chochote tunataka. Watu wengine wanasema hakuna mimi kitu siwezi kula. Nini peke yake siwezi kula mwalimu?
Ni simiti na sumu.
Na reli hii inapitia train. Hiyo ndio haiwezi kula. Zingine hata mtu mimi nitafanya nini?
Bora meno isiage.
Nayo inakataa, inagoma, inakupatia acidity. Kwa hivyo ndugu zanguni, sina budi kutia tamati hapo katika masomo hayo. Nikisema kwamba kama uko na swali wewe utaniuliza baadaye. Kama kuna jambo tukutane kanisani. Kama kuna mahali pengine tutakutana, Mungu atatuwezesha. Lakini cha muhimu ni kukumbuka kwamba mwili wetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Tunapokula, tunapokunywa na pia tunapovaa. Mwalimu wangu, acha niseme hata tunapovaa. Tunapovaa. Kwa sababu siku hizi kama wanadada wetu wamechokoza afya sana.
Kabisa.
Kwa sababu utakuta ni wakati wa baridi.
Hapo.
Mimi niko na socks.
Kama hapa
na niko na kiatu. Na niko na koti. Baridi ikiingia. Lakini dada yangu huku chini hako na slippers. Hana kitu. Mikono huku hana kitu.
Hakuna kitu.
Huku hana kitu.
Hakuna kitu.
Hapa Na nyuma
Hakuna. imeenda.
Imeenda. Halafu uniambie hata gojeka.
Lazima agonjeke.
Lazima agojeke. Kitu kidogo kimoja hawajui ni kwamba huku hakuna nguo huku kote. Lakini hapa nyingi sana.
kuna nguo
Kuna nguo nyingi sana bila kuzitaja.
nyingi
Lakini zipo moja, twende pamoja na wewe, sema moja.
Moja.
Tunaijua mbili, tatu, hata ya nne, si unaiona?
mbili, tatu, Hapo.
Haya, nguo zote ziko wapi?
Hapo.
Hapa. Kile kinafanyika ni kwamba wakati wa baridi damu huwa inahama kwenye kuna baridi.
Kweli.
Inatoroka, inakwenda kwenye mahali kuko na joto.
Kweli.
Inahama huku, inahama huku, inahama huku, inahama. Inakuja wapi?
Kwa tumbo hapo.
Na kwa sababu muda wote itaishi hapa, wacha zitafika zile siku zetu. Zile siku zetu ni nyingi na zinaenda wiki mbili.
waanze kubisha hao wageni. Tena kwa vitisho na gurumo.
Tena kwa vipigo sana. Kwa sababu zimezidi mahali pale.
Kweli.
Hiyo ndio shida moja ambayo inatusumbua. Moja ya wadada ni hiyo, bila kujua.
Kujua.
Mungu ni wa ajabu vile alituumba. Unaona sehemu hii iko hapa? Kila mtu ashike hapa, kuna shimo. Shika shimo lako hapo.
Nimeshika.
Unasikia hilo shimo? Hapo ndipo mahali pa kwanza baridi inaingilianga. The first place baridi inaingia kukujua ni hapo, hapo kwa hilo shimo. Na ndio watu wenye wanaishi Netherlands na kwingineko, Mungu akawaubia nywele refu ambayo inafunika wapi?
Shingo.
Inaanguka hivi, inafunika wapi? Hapo. So wao wako vizuri. Sisi nasi tunavaa nywele ndefu huku wakati wa jua. Unafunika nini? Unaharibu masikio yako, si ni kweli? Na hiyo joto na mwili wako. So sehemu hizi nunua kaskafu wakati wa baridi, mwanadada. Rusha kaskafu. Funika wapi?
Hapo.
Hapa kila mtu. Hapa ndipo sehemu ya baridi. Hata wenye wanaendanga hivi. Yeah, si unawajua? Wenye wanaendanga Hii ndio sehemu mbaya sana.
Dudhi.
Kuexpose. Pneumonia itakuchapa vizuri sana hapa straight.
Hivyo lazima. So hizi mote mambo tumeonyeshwa vile tutakaa, ndio tuache kuchokoza mili yetu na iache kupata magonjwa. Ndugu zangu, mimi sitazidisha hapo kwa sababu naweza ongea mpaka kesho, mambo ni mengi. Lakini tunataka tusifu Mungu, tuibe mahali hapa, tuache baraka hapa na tubarikiwe na tusikie tumeabudu pamoja. Situfikishe hapo.
Amina.
Unless kuna mtu ana swali. Ninamchoma. Asanteni sana kwa sababu hakuna na naona mumeelewa. Haya, tuombe. Mungu na Baba yetu, ni asante kwa wema wako kwa vile umekuwa nasi. Umekuwa nasi wiki mbili. Mkaaji wa hapa Kihunguro amesikia sauti hii kila siku kwa siku hizo zote. Tumenena mengi, tumeongea mengi. Kuna wenye wametuona individually, wengine tumewasaidia. Kuna wenye wamekuja kwa medical camp kila siku asubuhi saa 3 kwa wiki zote mbili na wameweza kupewa dawa na wengine kutibiwa. Asante kwa huduma hiyo ambao tumetoa kwao, na tunaamini kwamba Mungu utatenda zaidi yao. Na zaidi ya hiyo huduma tunawahitaji katika ufalme wako. Zidi kuongea na wao na mioyo yao waweze kutafuta uso wako na wafike mahali ambapo kiti chako kilipo na neema yako ipo, ndio waweze kusoma na kupata Roho wako Mtakatifu katika siku hizi za mwisho. Tunapoingia katika kipindi cha mwisho cha uimbaji na kusifu, kuwa pamoja nasi na uwepo wako uwe pamoja nasi katika Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Sote tuseme amen. Asante.
Mnamwambiaje? Wangapi wamebarikiwa? Sehemu hii? Nashukuru. Mwanzo 1:31 Mungu akasemaje? Ni chema sana, si ndio? Lakini sisi wenyewe tumeweza kuharibu miili yetu. Nashukuru kwa sababu ya daktari na ameweza kutuelekeza. Kama jinsi nilivyowajuza ni kwamba baada ya mafundisho mazuri ya afya tutaelekea sehemu ya uimbaji, na kama jinsi nilivyosema nitaalika kwaya ya Jedhaine waweze kuja. Naomba mweze kutupa nyimbo mbili kwa mpigo. Watakapomaliza tu kwaya ya Ruiru muweze kuingia. Baada ya Jedhaine watakapomaliza nyimbo zao mbili, Ruiru mtaweza kuingia pia na nyimbo zenu. Karibuni ili kwa muweze kumtukuza Mungu.
Atupeleke mbinguni juu, na kusihi wewe utende mema siku zote za maisha yako. Arudipo Yesu mara ya pili, atupeleke mbinguni juu.
Warudi zizini, jukumu letu sisi wanadamu,
Tuenende kote, tuwatafute walopotea, warudi zizini.
tuwatafute walopotea, warudi zizini, na kusi wewe utende mema siku zote za maisha yako.
Wewe utende mema siku zote za maisha yako. Arudipo Yesu mara ya pili, atupeleke mbinguni juu, na kusihi wewe utende mema siku zote za maisha yako.
Arudipo Yesu atupeleke mbinguni juu, siku zote za maisha yako. Arudipo Yesu
Arudipo Yesu mara ya pili, atupeleke mbinguni juu, na kusihi wewe utende mema siku zote za maisha yako.
atupeleke mbinguni juu, za maisha yako.
Arudipo Yesu mara ya pili, atupeleke mbinguni juu, na kusihi wewe utende mema siku zote za maisha yako.
Atupeleke mbinguni juu, za maisha yako.
Arudipo Yesu mara ya pili, atupeleke mbinguni juu.
Arudipo Yesu atupeleke mbinguni juu, na kusi. Wajiuliza ni siku gani
Wajiuliza ni siku gani
Atakaporudi
atakaporudi atupeleke kwenye makao
atupeleke kwenye makao.
tulio washindi,
tulio washindi. Wajiuliza ni siku gani
Wajiuliza ni siku gani
atakaporudi
atakaporudi atupeleke kwenye makao tulio
atupeleke kwenye makao.
tulio washindi, na kusihi wewe utende mema siku zote za maisha yako.
washindi, na kusiwe siku zote za maisha yako.
Arudipo Yesu mara ya pili, atupeleke mbinguni juu, na kusihi wewe utende mema siku zote za maisha yako.
Atupeleke mbinguni juu, za maisha yako.
Arudipo Yesu mara ya pili, atupeleke mbinguni juu, na kusihi wewe utende mema siku zote za maisha yako.
Atupeleke mbinguni juu, za maisha yako.
Arudipo Yesu mara ya pili, atupeleke mbinguni juu, na kusihi wewe utende mema siku zote za maisha yako.
Atupeleke mbinguni juu, za maisha yako.
Arudipo Yesu mara ya pili, atupeleke mbinguni juu, na kusihi wewe utende mema siku zote za maisha yako.
Atupeleke mbinguni juu, za maisha yako.
Arudipo Yesu mara ya pili, atupeleke mbinguni juu, na kusihi wewe utende mema siku zote za maisha yako.
Atupeleke mbinguni juu, za maisha yako.
Arudipo Yesu mara ya pili, atupeleke mbinguni juu, na kusihi wewe utende mema siku zote za maisha yako.
Atupeleke mbinguni juu, za maisha yako.
Arudipo Yesu mara ya pili, atupeleke mbinguni juu, na kusihi wewe utende mema siku zote za maisha yako.
Atupeleke mbinguni juu, za maisha yako.
Arudipo Yesu mara ya pili, atupeleke mbinguni juu.
Atupeleke mbinguni juu.
Asante Bwana, umekuwa nami siku zangu zote za maisha yangu. Ninakupa shukrani Bwana, ninasema asante Bwana, umekuwa nami siku zangu zote za maisha yangu. Sema asante Bwana kwa kuwa nami. Asante Bwana, wewe ni ngao yangu. Nasema asante Bwana kwa kuwa nami. Asante Bwana, wewe ni ngao yangu. Katika shida za dunia, katika magonjwa na dhiki, umekuwa nami siku zangu zote, ninasema asante. Katika shida za dunia, katika magonjwa na dhiki, umekuwa nami siku zangu zote, ninasema asante. Sema asante Bwana kwa kuwa nami. Asante Bwana, wewe ni ngao yangu. Nasema asante Bwana kwa kuwa nami. Asante Bwana, wewe ni ngao yangu. Katika raha na huzuni, katika majanga yoyote, umekuwa nami siku zangu zote, utukuzwe milele. Katika raha na huzuni, katika majanga yoyote, umekuwa nami siku zangu zote, utukuzwe milele. Sema asante Bwana kwa kuwa nami. Asante Bwana, wewe ni ngao yangu. Sema asante Bwana kwa kuwa nami. Asante Bwana, wewe ni ngao yangu. Sema asante Bwana kwa kuwa nami. Asante Bwana, wewe ni ngao yangu. Sema asante Bwana kwa kuwa nami. Asante Bwana, wewe ni ngao yangu.
Mnawaambiaje? Ruiru. Ruiru kwa haraka, Ruiru kwa haraka. Wanapo Ruiru kwa haraka nyimbo mbili. Pindi tu watakapomaliza tutashusha bendera, alafu wana Amen na Remnant watakuja kwa wimbo. Ruiru watakapomaliza nyimbo mbili, tutakaribisha wana Pathfinder wetu tuweze kushusha bendera, kisha tuweze kuelekea sehemu ya mwisho. Wana Remnant pamoja na Amen wataweza kuja, alafu tuende jaza moment. Karibuni wana Ruiru kwa wimbo.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Ilikuwa ngumu, kuna vikwazo Musa Kanaani, tukamtumikie Mungu wetu. Tupe ruhusa, ewe Farao, tuondoke. Tupe ruhusa, ewe Farao, tuondoke. Ewe Farao, tuachie twende zetu Kanaani tukamtumikie Mungu wetu. Ukauliza na nani tunakwenda na watoto wetu, tunaondoka zetu Kanaani tukamtumikie Mungu wetu. Tupe ruhusa ewe Farao tuondoke. Tupe ruhusa ewe Farao tuondoke. Moyo wa Farao mgumu alikataa wana wa Israeli wasiende Kanaani wakamtumikie Mungu muumbaji wao. Ndipo Mungu kaleta mapigo nchi ya Misri. Kisha Musa,
Msiogope leo mtauona
wokovu wa Bwana. Farasi na upanda farasi wameangamia, tumeona mkono wa Bwana. Moyo wa Farao mgumu alikataa wana wa Israeli wasiende Kanaani wakamtumikie Mungu muumbaji wao. Ndipo Mungu kaleta mapigo nchi ya Misri. Kisha Musa,
Msiogope leo mtauona
wokovu wa Bwana. Farasi na upanda farasi wameangamia, tumeona mkono wa Bwana. Ewe Farao, tuachie twende zetu Kanaani tukamtumikie Mungu wetu. Ukauliza na nani tunakwenda na watoto wetu, tunaondoka zetu Kanaani Tukamtumikie Mungu wetu.
Tupe ruhusa
Tupe ruhusa ewe Farao tuondoke.
Tupe ruhusa
Tupe ruhusa ewe Farao tuondoke. Ewe Farao tuachie zetu Kanaani tukamtumikie Mungu wetu.
Farao kauliza, mnakwenda
Ukauliza na nani? Tunakwenda na watoto wetu.
Tunaondoka
Tunaondoka zetu Kanaani tukamtumikie Mungu wetu.
Tupe ruhusa
Tupe ruhusa ewe Farao tuondoke.
Tupe ruhusa
Tupe ruhusa ewe Farao tuondoke.
Ewe Farao tuachie twende zetu Kanaani tukamtumikie Mungu wetu. Farao kauliza, mnakwenda na nani? Tunakwenda na watoto wetu. Tunaondoka zetu Kanaani tukamtumikie Mungu wetu. Tupe ruhusa ewe Farao tuondoke. Tupe ruhusa ewe Farao tuondoke. Ewe Farao tuachie twende zetu Kanaani tukamtumikie Mungu wetu. Farao kauliza, mnakwenda na nani? Tunakwenda na watoto wetu. Tunaondoka Kanaani tukamtumikie Mungu wetu. Tupe ruhusa ewe Farao
Tuondoke.
Tupe ruhusa
Tupe ruhusa ewe Farao tuondoke.
Ewe Farao tuachie twende
zetu Kanaani tukamtumikie Mungu wetu.
Farao kauliza, mnakwenda
Na nani? Tunakwenda na watoto wetu.
Tunaondoka
Tunaondoka zetu Kanaani tukamtumikie Mungu wetu.
Tupe ruhusa
Tupe ruhusa ewe Farao tuondoke.
Tupe ruhusa
Tupe ruhusa ewe Farao tuondoke.
Jibu na uovu utende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Hulindwa milele, bali mzao wasio haki wataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi na watakaa humo milele. Je, Bwana uovu utende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Hulindwa milele, bali mzao wasio haki wataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi na watakaa humo milele. Atapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula mchana kutwa na kukopesha na mzao wake hubarikiwa.
Na kukopesha
Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula mchana kutwa na kukopesha na mzao wake hubarikiwa.
Na Je, Bwana uovu
Utende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Hulindwa milele, bali mzao wasio haki wataharibiwa.
Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Jiepushe na uovu, utende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wasio haki wataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Jiepushe na uovu, utende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wasio haki wataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Jiepushe na uovu, utende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wasio haki wataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Jiepushe na uovu, utende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wasio haki wataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Jiepushe na uovu, utende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wasio haki wataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Jiepushe na uovu, utende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wasio haki wataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele.
Mnawaambiaje? Nashukuru kwaya kwa wimbo. Wakati huu naomba tuweze kuwapisha watafuta njia ili kwamba tuweze kushusha bendera. Baada tu ya kushusha bendera, wana Remnant mtaweza kukaribia. Lakini tangazo ni kwamba tunaomba vijana wetu mahali popote mlipo, kuna hii pulpit iko hapa. Ni vyema kwamba tunapoondoka sehemu hii tuhakikishe kwamba tumeweza kuondoka nayo. Naambiwa kwamba, nafahamishwa kwamba kuna gari ambayo ipo tayari, so tuweze kujiandaa kwa ajili ya kuiweka kwenye gari ili kwamba tunapoondoka tuweze kuondoka pamoja nayo.
Mwambie wanaume wabaki. Mwambie wanaume wabaki. Hajatangaza vizuri. Mwambie sema wanaume wabaki.
Wana watafuta njia, karibuni ili kwamba muweze kushusha bendera.
Sasa akisema hivyo,
Si vijana tu, wanaume ambao tuko katika sehemu hii tutaweza kuhakikisha kwamba vitu ambavyo ni vya kanisa vimeweza kukusanywa. Tutabaki sehemu hii ili kwamba tuhakikishe kila kitu iko sehemu yake. Watafuta njia, karibuni.
I'm suspended forward. Pathfinders. Back time, march. Line 1. Forward, march. Step to the left. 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 Right wheel. Halt. Halt.